Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Taasisi ya Tulia Trust wamekabidhi mifuko 100 ya saruji katika shule ya sekondari Forest iliyopo kata ya Forest, Mbeya mjini. Msaada huo umetolewa kwa lengo la kuunga mkono jitihada za wazazi walioanza ujenzi wa uzio shuleni hapo kwa kuchangishana fedha. Wakiongea katika makabidhiano hayo, wazazi wamemshukuru kwa msaada huo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, Dr. Tulia Ackson, kwani msaada huo utasaidia kukamilisha sehemu iliyobaki katika ujenzi huo.
Huu ujenzi wa fensi katika shule yetu ya Forest mpya, Forest, umechukulia kwa sababu ya utoro wa wanafunzi. Watoto walikuwa wana changamoto kubwa ni utoro wa shule. Kwa kuwa eneo lilikuwa wazi sana, kwa hiyo walikuwa wanatushinda, wanawashinda hata walimu. Wao wanatoroka. Kwa hiyo wazazi tukikutana nao njiani, tunajua yote hiyo ni kwa ajili pako wazi, ndio maana wanaondoka kiurahisi. Kwa hiyo tukachukua uamuzi huo wa kuweka kikao na kujadiliana kujenga shule, uzio wa shule.
Kwanza kujenga kwa fensi kwanza ni usalama, hasa hata wizi, sio tu kutoroka kwa wanafunzi, hata usalama wa wizi na vitu vingine. Na jitihada kwa sisi wenyewe wazazi tumejitahidi sana kujisukuma kwa kiasi tulichofikia kwa ujenzi wa ukuta huu na miundombinu mingine ya shule.
Daktari Tulia Ackson siku ya leo ameamua kuungana na wazazi wa kata ya Forest kwa kuwapatia mifuko 100 ya saruji. Anaunga mkono juhudi zenu kwa kutoa mifuko 100 ya saruji ili iweze kusaidia katika ujenzi wa miundombinu. Anafanya hivi kwa kile ambacho nimekisema. Hakuna uwekezaji usiokoma. Hakuna uwekezaji endelevu kama uwekezaji katika maarifa.
Walioko mbele yako hawa hapa ndio wazazi ambao wamehusika kwa 100% kufanikisha haya yote ambayo tumekuonyesha kule tulikokuwa tukipita. Baada ya kuona kwamba shule hii iko utupu, watoto wanaishi kama wakiwa, wazazi wakafanya maamuzi magumu, wakaamua kushiriki kwa hiari wao wenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote wala kuingiliwa na mtu yoyote. Wakafanya maamuzi magumu kwamba sasa tunataka tuijenge shule yetu.
Jamani, kazi yenu tunaitambua, kazi yenu tumeiona, tunawashukuru sana. Na kwa jiji la Mbeya nafikiri tunahitaji kuwaiga. Huo moyo mlioutoa ni wa uzalendo, moyo wa kuthamini elimu, moyo wa kuona wazi kwamba waliopo hapa ni wazazi wa baadaye ambao wanakwenda kuijenga taifa letu. Mnashirikiana sana na wadau wetu mbalimbali ambao wanaweza kufanya kazi mbalimbali za kuweza kuinua elimu katika jiji letu la Mbeya.
Umetusaidia kuleta simenti ili kuweza kunyanyua wigo letu, kwa sababu wigo una umuhimu, unaweza ukatusaidia kuweza kuzuia utoro na kuweza kulinda rasilimali za shule yetu. Hivyo napenda kuwashukuru sana wageni wetu. Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie hapo walipotoa. Amin.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.